Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Na mtazamaji wa CHAWAMATA TV, moja kwa moja tunazungumza tukiwa katikati ya mlima Kitonga, ikiwa ni safari ya kuelekea Dar es Salaam. Leo tumefika hapa, tumekuta kuna gari ambayo imeanguka. Tupo hapa na shuhuda ambaye atatuambia hali halisi ilivyokuwa katika ajali hii, na atajitambulisha pia kwa majina yake, atuambie kwa uelewa wake ajali hii itakuwa imesababishwa na kitu gani. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Teni Msungu.
Bwana, tunatamani kufahamu chanzo cha ajali hii ilikuwa ni nini?
Chanzo cha ajali ni gari kufeli breki. Ilianzia kule juu, dereva akajikongoja, basi akafikia hatua hiyo hapo nani kudondosha.
Kuna labda maafa yote yaliyotokea maeneo haya?
Maafa yaliyotokea hapana, zaidi ya majeruhi kidogo ambao alimpitia mwenye gari nyingine.
Utaratibu ulikuwaje sasa kumtoa hapa kumpeleka hospitalini?
Utaratibu ulikuwa mzuri kwa sababu sisi ni ulinzi shirikishi hapa Kitonga, tuliweza kumchukua dereva na kumpeleka nani hospitalini.
Na hali halisi ya barabara zinapitika?
Hali halisi kwa kweli kama mnavyoona hivi njia inapita, yani zinapita upande mmoja tunaziacha upande mwingine, kwa hiyo tunaendelea kupita kidogo.
Sasa wito wako kwa watumiaji wa barabara hii hasa hususan madereva unawaambia nini wanapofika na wanatumia barabara hii unawaambia nini?
Wanapofika hapa kiukweli wawe makini kwa sababu kuna ulinzi shirikishi ambao tuko wengi. Kwa hiyo mwingine yupo kule chini, mwingine yupo kule juu. Kwa hiyo tunakuwa tunawasiliana kwa njia ya simu. Kwa hiyo tu madereva wawe makini, watusikilize kwa sababu sisi ndio wazoefu wa hii njia, tunajua kabisa breakdown ilipo. Hivyo tu kiukweli.
Mnashirikiana pia na maafisa usalama barabarani kwa maana traffic.
Kamera. Ndio.
Mnashirikiana nao vipi kuhakikisha mambo yanakaa sawa?
Sisi tuna kikundi chetu cha ulinzi shirikishi Kitonga pamoja na askari wenyewe. Kwa hiyo askari wakipata tukio la ajali lazima watuite sisi ili kuja kutoa jambo.
Bwana, nikutakie kila la heri, nikuache kuendelea na majukumu mengine. Ngoja nizungumze na mheshimiwa mwingine hapa.
Asante.
Na mkuu, habari ya asubuhi.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hii ni CHAWAMATA TV. Tuambie, tunatamani kufahamu ajali hii chanzo kinaweza kuwa kimesababishwa na kitu gani?
Bwana, ajali hii ni ubovu wa gari. Ubovu huu unaanza wa kuanzia breki. Miguu ya breki iliyokuwa inashika ni axle mbili tu za tela. Inaonekana tajiri hayuko makini. Unaona? Unajua ndio maana sababu za vifo vingi. Matajiri huwa hawajali utengenezaji wa gari. Wanajali kusema dereva nenda, ukirudi tutatengeneza gari.
Kwani tajiri ndiye anatengeneza gari au dereva ndio anatakiwa mwambie tajiri, bana, gari yangu inahitaji kitu fulani, ili tajiri atoe hela?
Yaani iko hivi. Tajiri akiambiwa bwana gari mbovu, kwa tuseme sio tajiri, ni wale wasimamizi ambao ukiwaelekeza hawachukulii umanane. Ndio maana linakuja kutokea ajali. Kama hilo tela limefungwa na belti. Si
Yaani tela haijafungwa na nati, imefungwa na beli.
na belti. Limefungwa na belti, halijafungwa na zile ofu zake zile.
Zile hofu za kushika tela isinuke.
Za kushika tela. Alafu tela lenyewe lilishakuwa tayari limeshakatika.
Sasa wito wako kwa madereva wanaotumia barabara hii hususan Mlima Kitonga hapo, unawaambiaje wanapofika maeneo haya? Wachukue tahadhari gani?
Kwa sababu sisi ndio walinzi shirikishi Kitonga ambaye tunashirikiana na jeshi la polisi. Yaani wawe wanatujali, maana na sisi ni binadamu, kwa sababu huwa wanatuletea magari mpaka kwenye miguu. Unaona? Watu wote na sisi ni binadamu kama alivyokuwa binadamu wao.
Neno lako la mwisho sasa kuambia mamlaka wanaohusika, mamlaka ya usafirishaji kwa maana LATRA, lakini pia usalama barabarani, traffic, unawaambia nini?
Yaani haya magari yanapofika sehemu kuwe kuna ukaguzi maalum. Kwa sababu kama gari lilitoka Kyela, dereva wa kwanza amekuja ameiacha gari Mafinga baada ya kuonekanika gari haina breki, kaiacha gari. Alafu dereva ambaye hana leseni ndio huyo jana tulimkuta hapo kwenye sehemu ya tukio akakimbia. Unaona? Mpaka sasa hivi gari tunayo si wenyewe ambaye ndio walinzi.
Kwa hiyo dereva pia alikimbia, hayupo kwenye gari hii.
Dereva alikimbia toka jana.
Kwa hiyo gari ipo chini ya mikono yenu.
Iko chini ya mikono yetu sisi na jeshi la polisi.
Sasa wito wako sasa mwingine wa mwisho kabisa kwa wafuatiliaji wanaotufuatilia sasa hivi kupitia CHAWAMATA TV, unawaambia nini?
Yaani sijui nisemeje mkuu, kwa sababu hizi ndio kazi zetu. Toka jana saa 7 mpaka sasa hivi hatujalala. Yaani tumekesha tunaangalia mpaka sasa hivi hatujalala. Tuko hapa na hatuelewi. Maana kwa sababu sehemu hii ni sehemu ya ni hatari sana. Kwa sababu kama iko kwenye kona, au ukiangalia hapa tena wakati wa kupanda kuna gari nyingine ikaja ikaziba njia tena, ndio hivyo ikaendelea kupita njia upande mmoja.
Iko kwenye kona.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, kushukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Majina yako kamili?
Naitwa Richard Ernesto Malanga.
Bana, asante sana kwa muda wako. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, hawa ni walinzi shirikishi ambao tumeweza kuzungumza nao kuweza kupata chanzo cha ajali ambayo imetokea ni katikati ya mlima Kitonga ukiwa unashuka kwenda chini. Na sisi timu nzima ya CHAWAMATA TV tumesema haiwezekani tuweze kupita tu ile bila kufahamu, kutaka kufahamu chanzo cha ajali hii itakuwa imesababishwa na nini. Ila mmemsikia alivyosema, huyu ni mlinzi shirikishi ambao walikuwa katika doria usiku wa kuamkia leo tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka ni wa 2025, na amesema kwamba dereva alikuwa hajaangalia gari lake, tela lilikuwa halijafungwa na zile lock zake zile, amesema zimefungwa na belt, kitu ambacho si salama zaidi kwenye usalama wa magari barabarani. Naam, kufikia hapa sisi tunasema asante na uendelee kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV, lakini pia Twitter X kwa sasa inapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV. Kumbuka aliyepo nyuma ya kamera anaitwa George Louis ambaye anahakikisha kwamba picha unazozipata mtazamaji zipo kwenye ubora wa HD, ubora wa high definition. Naitwa Dickson Bisare, wakati mwingine niseme asante na kwaheri.
CHAWAMATA ni mwanga wa giza kali, dereva, fundi na sisi tulio mbali. Nguvu zetu zikishikana, hakuna lisilowezekana. Pamoja tumesimama, pamoja tunatamba. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza. Hii ni sauti ya matumaini, sauti ya maisha. Kwenye barabara za mchanga na lami, tunaweka jasho, tunaweka dhamiri. Haki zetu hatuziachi, ni zetu kwa dhati. Jiunge nasi, usikate tamaa. CHAWAMATA ni moyo, CHAWAMATA ni mama. Dereva, fundi, sisi sote ni familia. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza. Hii ni sauti ya matumaini, sauti ya maisha. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza. Hii ni sauti ya matumaini, sauti ya maisha.